Hawana uwezo wa kumpa mtu nauli. Wenyewe wakiitwa sehemu wanataka nauli. Maana yake kuna mtu ana influence nyuma yao. Huyu ni nani? Si atoke yeye mbele aje kusema,
Mm.
Aje kusema ya nani?
na kwa manufaa ya nani? And wewe unajiita kwamba wewe ni Simba, unaipenda Simba, lakini umeenda kwenye uchaguzi, uliyemtaka kushinda au wewe mwenyewe ukushinda, unaanzisha chokochoko. Kwa sababu ipi? Sio kwa sababu ninachokiona hapa
Ndio hiyo kwamba si mimi sikushinda, tutaona hii timu kama itashinda.
itatawalika na
Tutaona mechi hizi watashinda. Hivyo wanajenga.
ni vitu fulani vya kizamani, ni vitu fulani vya kizamani hivi ambavyo vimepitwa na wakati, kwa sababu hakuna namna aliyechaguliwa anaweza akaondoka madarakani kisa nyinyi mmeita press, wala hawezi kuondoka kwa sababu timu inafungwa, kwa sababu swala la kufungwa swala la mtu mmoja, ni collective responsibility.
Yes. Yeah. Responsibility.
Inaanzia kiwanjani kwa wachezaji na benchi la ufundi, inakuja kwa viongozi. Anyway, inaweza ikawa vice versa, ikaanza kwa viongozi ikaenda kwa wachezaji na benchi la ufundi, ikaja mpaka kwenu nyie mashabiki na wanachama.
Tena hiyo nitakwambia, nikukumbushe. Hiyo kufungwa ni collective, utanikumbusha baadaye kuna kitu ambacho
Ushanielewa? Kwa hiyo hata ukisema kwamba timu imefungwa sijui oh, mwenyekiti hafai, sio timu ikifungwa mwenyekiti hafai na wachezaji ndio wanaomalizia kiwanjani pale shughuli. Na mwenyekiti ni yupi? Kwa sababu wao wenyewe ndio wanaotuambia kwamba mwenyekiti wetu hana mamlaka. Mwenyekiti ni yupi sasa? Mwenyekiti si mwenyekiti wa bodi yupo, si ndio?
Mm.
Hawa wanamtaka mwenyekiti wa bodi ndio aondoke,
Ambaye ana mamlaka anaongoza vikao.
wanamtaka ambaye ana mamlaka, ambaye ndio anaongoza vikao vyenye maamuzi, ndio wanamtaka aondoke. Sasa hata ukimtoa mwenyekiti huyu na hana mamlaka na wanaoongoza wenye mamlaka wako vile vile, na wewe huwezi kuwagusa kwa sababu mwenyekiti wa bodi hatokani na nyie huku, anatokana na upande ambao una nguvu,
of course.
Mm.
sio? Kwa hiyo saa
Jemedari.
Kwa mujibu wa katiba.
zingine, yes, saa zingine unaweza ukawa unapigana na kitu ambacho wale pia hukijui, kwa sababu hivi fanya timu inafungwa, akitoka Mangungu timu inafanya inashinda.
Ikawa wanayemtaka.
Jemedari, unajua mimi nikwambie kitu kimoja, Simba wanaathiriwa na matokeo tu ndio yanawatia wazimu.
Mm.
Unajua sasa hayo matokeo yes yanawaathiri, lakini wale wanaoamua kutaka kupitisha ajenda zao ndo wanapitishia kwenye matokeo mabaya.
Mm.
Waswahili husema kamba ukatikia pabovu.
Mm.
Sasa hapo si ndo pabovu, ndo twende na ajenda yetu. Na kwa sababu wana Simba wenyewe kama hawa akina Ustaz Masud na wenzie wanapelekwa tu, anakwenda tu na yeye anaamini kwamba oh, sasa unajua dukuduku.
Masud.
Dukuduku ni lipi? Si kuna vikao ambavyo vipo kikatiba unaweza kutoa dukuduku. Mmemwita mwenyekiti mkamwambia tumesikiza nani ya Tunu, mtu anaongea, sio? Ana maelezo yake kuhusiana na mwenyekiti, kuhusiana na namna akae, kuna watu wanapiga simu wanasema akae na watu kwenye matawi. Mimi ningeelewa kama hawa wangemwita mwenyekiti aliyechaguliwa, wakakaa naye wakatoa dukuduku la madukuduku yao kwake kwamba hufanyi moja mbili tatu, itatakiwa ufanye hivi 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 hivi, kwa maana ya kujenga.
Mm. Lakini wao hawakutaka hiyo njia.
Lakini kuitana pembeni pembeni na kusema oh, tukwenda TAKUKURU, sisi tumekwenda wapi?
Lakini sasa
Ukimsikiliza
Mm.
maestro, hao tukiwasikiliza hao wameweka wazi kwamba nia yao ni kupinga, yani press inalenga ni kupinga matokeo ya uchaguzi.
wako, kuna pingaje matokeo ya uchaguzi kwa press tu hapo? Si kuna taratibu za kupinga matokeo ya uchaguzi ambazo ziko kikatiba?
Taratibu.
Uchaguzi Twalibu ni swala la kikatiba.
Katiba inasemaje unazungumzia?
Unapotaka kulipinga unabidi ulipinge kufuatana na maelezo ya katiba.
Jeme na maelezo ya katiba wamechukua muda, inawezekana labda wamefuata hizo taratibu, kwa sababu kama ni
Sasa unapinga tu, time pia inakwisha.
Labda
uchaguzi toka ulivyoisha mpaka leo.
ndio.
Umemsikiliza mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla kwenye uchaguzi wa Simba alisema acheni bla bla, mpira ni pesa, you need to have money kurun klabu ya mpira.
Haya, anasema
Acheni bla bla, wakati nyinyi huwezi hata kumpa mtu nauli ya kutoka hapa mkutanoni kurudi nyumbani kwake.
Jemedari, sisi tutarudi.